Serikali imedhamiria kuimarisha huduma za tiba za kitalii ikiwa ni sehemu ya mikakati ya kuboresha na kuimarisha sekta ya afya nchini na kuchangia kwenye pato la taifa. Mchango wa utalii wa tiba kwenye pato la taifa hivi sasa unakadiriwa kuwa shilingi bilioni 166.5, ambapo idadi ya wagonjwa wanaokuja kutibiwa nchini imeongezeka kutoka wagonjwa 5,700 mwaka 2021 hadi 12,180 mwaka huu 2025. Kwenye eneo la utalii tiba, natambua mchango wa hospitali ya Benjamin Mkapa unaotokana na uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali katika miundombinu, vifaa tiba vyenye teknolojia ya kisasa na wataalamu waliobobea katika maeneo mbalimbali. Hatua hii inatoa fursa ya kuendelea kupanua huduma za utalii wa tiba zitakazowezesha wagonjwa kutoka nchi mbalimbali hususan zile zinazotuzunguka kuja kwa wingi kutibiwa hapa nchini. Na huduma hizi zinachangia kuinua viwango vya utoaji wa huduma, lakini vile vile zitaendeleza mashirikiano kati ya nchi yetu na nchi jirani pamoja na kutuongezea fedha za kigeni. Aidha, nashauri hospitali ya Benjamin Mkapa kwa ubia na sekta binafsi au halmashauri ya jiji la Dodoma iangalie sasa uwezekano wa kujenga jengo maalum kwa ajili ya huduma za malazi na nyinginezo kama chakula na fedha kwa ndugu na wagonjwa wanaotoka nchi jirani au mikoani, na hususan pale wanaposubiri matibabu au kuruhusiwa kurejea makwao baada ya matibabu.